Kwanza sisi NCCR Mageuzi, mimi kwa majina naitwa Edward Julius Simbeye, ni mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano ya umma ya chama cha NCCR Mageuzi Taifa. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana jambo la kufedhehesha, jambo la kuipaka nchi matope na jambo la kuendelea kuichafua nchi na kumchafua Rais wa Jamhuri ya Muungano ambako kumeendelea kufanywa na jeshi letu la polisi. Kitendo kilichotokea kule Mara ni kitendo ambacho wapenda haki wote duniani wanapaswa kukilaani, na sisi NCCR Mageuzi tunakilaani kwa nguvu kubwa sana. Na kwa kuwa kwa mujibu wa intelijensia ya jeshi la polisi, vikao vya ndani na makongamano yote ni uvunjifu wa amani, basi sisi NCCR Mageuzi tunatangaza rasmi na tunawaelekeza vijana wetu wote nchi nzima na wote ambao wanaathiriwa na kauli hii ya intelijensia ya jeshi la polisi kwamba vikao vya ndani na makongamano ni uvunjifu wa amani, basi sisi NCCR Mageuzi tunawaelekeza vijana wetu wote nchi nzima kuhakikisha kwamba hakuna kikao cha ndani wala mkutano wa ndani wala kongamano lolote la Chama cha Mapinduzi katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linafanyika. Na niwasihi vijana wengine wote, viongozi wa vyama vingine vya upinzani, tushirikiane kuhakikisha hili jambo linatimia kwa 100% kwamba hakuna kikao cha ndani wala mkutano wa ndani wala kongamano la Chama cha Mapinduzi katika nchi hii lifanyike. Tusikubali, na sisi tunawaelekeza vijana wetu na tumewaelekeza wazungumze na Watanzania. Muda sio mrefu watazungumza kutoa maelekezo na kutoa mikakati ambayo itasaidia kuhakikisha hakuna mkutano wa Chama cha Mapinduzi utafanyika na hakuna kikao cha Chama cha Mapinduzi kitafanyika popote nchini, ili sasa turudi kwenye usawa. Na sisi kimsingi kufanya hivyo sio kwamba tunavunja sheria, hapana, tunawasaidia jeshi la polisi kutekeleza wajibu wao ambao kimsingi tunaona wanashindwa kuutekeleza kwa Chama cha Mapinduzi. Ni hivi karibuni tu juzi jiji la Dar es Salaam, Chama cha Mapinduzi wamefanya kongamano ambalo limefanywa kwenye ukumbi wa serikali wa Karimjee. Jeshi la polisi hatujawaona. Kwa maana hiyo polisi wanashindwa kuzuia mikutano ya CCM, wanakuja kuzuia mikutano ya vyama vya upinzani. Sisi tutawasaidia jeshi la polisi kuzuia mikutano ya ndani ya CCM kwa kuwa kwa mujibu wa kauli ya RPC wa mkoa wa Mara ni kwamba mikutano ya ndani ama kongamano ya ndani ya vyama vya upinzani, na wamezungumzia hasa Chadema, ni kwamba ni uvunjifu wa amani. Kwa maana hiyo sisi tutawasaidia kuzuia mikutano yote ya CCM yote nchi nzima. Tutawasaidia jeshi la polisi kutekeleza wajibu wao. Asanteni.